Ni shamra shamra za Samia Festival, tamasha lililofanyika katika chuo cha Songea COAS lenye lengo la kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa utekelezaji mzuri wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika sekta mbalimbali. Akizungumza katika tamasha hilo, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma Kelvin Chale amesema serikali ya awamu ya sita imeendelea kutatua changamoto za wanavyuo nchini kwa kuongeza kiwango cha mkopo kwa wanachuo, ikiwa ni pamoja na kutoa mikopo kwa vyuo vya kati kama Songea COAS.
Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ameendelea kushusha neema nyingi sana, sio tu kwenu nyinyi wanachuo, lakini pia nchi nzima kwa ujumla. Kipindi cha Samia, kwa wale wanaosoma vyuo vikuu walipata fursa ya kuongezewa bumu, lakini siku hiyo hiyo ilitumika pia kumuomba rais wetu waweze kuangalia na vyuo vya kati. Tunashukuru rais wetu alilipokea kama ilivyo ada. Rais wetu sisi ni mama, mama anawajali sana watoto wake. Kwa hiyo alilipokea na akamwagiza waziri wa elimu aende akalishughulikie. Na kama kumbukumbu zangu ziko vizuri, wakati wa bajeti walitaja kada tofauti tofauti ikiwemo na nyinyi wa afya, kwamba waende wakapewe mikopo ambayo itawasaidia kwenye elimu yao. Huyu ndiye rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Ameweza kutusikiliza kwenye ombi letu na kuweza kulifanyia kazi. Lakini lingine, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ndani ya mkoa wetu ameweza kushusha fedha nyingi sana kwa ajili ya miradi mbalimbali. Sisi kama Jumuiya ya Umoja wa Vijana mkoa wa Ruvuma, kupitia mimi mwenyekiti wao, natumia fursa hii kumpongeza na kumshukuru sana rais wetu kwa fedha nyingi ambazo ameendelea kuzileta ndani ya mkoa wetu ambazo zinaendesha miradi tofauti tofauti.
Katika hatua nyingine, Comrade Kevin ameiomba serikali kuboresha miundombinu ya chuo cha Songea COAS ili iwe ya kisasa.
Kwa hiyo nimeona hii miundombinu namna ilivyo. Mimi kwa nafasi yangu ya mwenyekiti wa Umoja wa Vijana, lakini pia ni mjumbe wa kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma, ambaye kwenye kikao hicho mimi ni mjumbe na mkuu wetu wa mkoa wa Ruvuma naye ni mjumbe kama mimi. Nitaenda kutumia nafasi yangu kwenda kushawishi na kuongeza nguvu ili serikali iweze kutenga fedha kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya chuo hiki.
Joki Mkomba ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Songea mjini. Hapa anatoa wito kwa wanavyuo kujiunga na Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi ili kuipa nguvu serikali ya Chama cha Mapinduzi kuleta maendeleo zaidi.
Nawaomba sana na ninawasisitiza mujiunge na Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi ili muweze kuwa wanachama hai munaolipa ada zenu na ili muwe na haki ya kushiriki katika kuchaguliwa na kuchagua huko mnakokwenda. Uzuri wa chama chetu ni kwamba ni chama chenye fursa nyingi sana, lakini huwezi kupata fursa kama uko nje ya mfumo wa chama hiki cha Mapinduzi. Kwa hiyo kuwa kwako ndani ya chama hiki kutakufanya uyafahamu mengi.
Kwa upande wake, katibu wa Seneti UVCCM mkoa wa Ruvuma Shedrack amesema jumuiya ya vyuo vikuu itaendelea kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mambo mazuri anayoendelea kuyafanya katika sekta ya elimu.
Niwaambieni ndugu zetu, hatujaishia hapa, kwa sababu tunayo mengi ya kwenda kuyafanya kwa ajili ya Samia. Tunayo mengi ya kwenda kuyazungumza kwa ajili ya Samia. Samia amefanya mambo mengi, na hapa kuna jambo linakuja baada ya hili ya Samia Festival. Tutakuwa na kitu kimoja kinaitwa Samia Tour. Naombe tujitokeze kwa wingi, twende tukaenjoy ili kumpongeza mama yetu kwa yote anayoendelea kuyatenda. Mama Samia oe!
Dr. Mdede ni mkuu wa chuo cha Songea COAS, pamoja na kuishukuru UVCCM kwa kufanya Samia Festival chuoni kwake, anasema kwa kuwa tamasha hilo linaambatana na michezo na burudani, chuo chake kitaendelea kushiriki katika matukio mbalimbali ya kimichezo.
Michezo ni furaha na michezo ni afya. Kwa hiyo niendelee kuwaomba tuendelee kufanya michezo kama ilivyo ada yetu, na sisi kama chuo tutaendelea kutoa sapoti kwa michezo kama tulivyo ada yetu, na tutaendelea kushiriki Pale ambapo kunakuwa na michezo inayozunguka kwenye jamii yetu, basi na sisi tutashiriki, kwa sababu na sisi ni miongoni mwa wanajamii. Hatuwezi tukawa tukajifungia kwamba sisi sio, hatuwezi kushiriki vitu vingine. Lazima tuweze kushiriki matukio yote muhimu ambayo yapo kwenye mazingira yetu kwa ajili ya kujenga urafiki na undugu miongoni mwetu.
Hii ni Toka Zamani TV, mimi ni Sheikhani Mzaina. Kupata taarifa mbalimbali kutoka kwetu, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Sheikhani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV underscore.